Nimeshapata na mimi na akaunti yangu au zikitokea nafasi za ajira ni mnanijulisha mimi ama inakuwaje?
Okay, nafasi za ajira kwa miaka hivi karibuni tumekuwa tukiwapa upendeleo vijana kuwafahamisha, kwa sababu tukumbuke zamani tulipata taarifa namna gani? Zamani tulipata kupitia magazeti peke yake. Tena unakwenda maktaba, gazeti likiwa limepita siku mbili, unampa hela mtu wa maktaba anakuangalizia. Ama tulijenga urafiki na wale watu waliokuwa wanakaa wanauza magazeti barabarani. Siku hizi naona wanayapiga hadi pini. Lakini sisi tuliopata kazi zamani tulikuwa tunakwenda kwa staili hiyo, unaenda kuomba. Lakini leo hii vijana tumewaambia kwamba matangazo yetu yanapatikana kupitia kwenye tovuti, yako pale, hayatoki. Kwa hiyo mtu anayefahamu tovuti yetu anapaswa ajue matangazo yetu atayaona. Lakini pili, kwenye mitandao yetu ya kijamii tunaweka matangazo ya kazi. Lakini hatujaishia hapo. Kwenye mfumo wa Ajira Portal lipo eneo la job alert, ambapo wewe ukiingia kwenye mfumo wa Ajira Portal kuna sehemu tu ataona sehemu pameandikwa job alert. Pale anapaswa ajisajili kwamba awe anapokea matangazo yetu ya ajira pale tunapotangaza kupitia simu yake ya kiganjani ama kupitia barua pepe yake. Kwa hizo zote ni namna ya kumfikia, lakini hatujaishia tu hapo. Atakapo download application yetu ya Ajira Portal kwenye simu yake Android ama Play Store, maana yake pale tu matangazo yanapotoka yeye anapata notification kwenye simu yake kama WhatsApp vile mnavyopata zile notification kama message tinti. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo anaweza akapata. Kwa wale wasiokuwa na simu janja hizi, anaweza akaenda kwenye kikoa kile cha serikali, hata ninyi mnaweza mkajaribu ukabonyeza nyota 152 nyota 00 leli. Ukibonyeza hapo, hicho ni kikoa cha taarifa zote na huduma za serikali. Utaiona option namba 3 ambayo inasema ni ajira na utambuzi. Akibonyeza pale ataona option namba 1 imemwambia ajira. Kwa hiyo kadiri anapokwenda mwishoni atajiunga katika huduma ambayo itamwezesha yeye matangazo tunapoyatoa yanayohusiana na taaluma yake, basi atajulishwa kupitia kwenye simu yake moja kwa moja. Kwa ukubwa hapa vijana wawe na simu, wawe wamechaji, waweze kupata taarifa za mbalimbali za kuhusiana na ajira. Yes.
Lazima simu iwe nayo na imechajiwa na bando liwepo pia.
Imechaji. Yes, kwa bando kwa wale wenye simu janja, lakini kwa hizi simu za kawaida awe ameweka tu kasalio ka shilingi 100, kwa sababu ni message ambazo hao watu wa huduma ya mitandao ndio wanapata kule.
Lazima bando liwepo. Sawa, tunaendelea mbele msikilizaji, bado tuko na wageni wetu kutoka Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma, na tumeanza kuifahamu kazi zake. Tumeishia hapa kwenye Ajira Portal, na wewe umejiuliza na wewe umefahamu ni kwa namna gani unaweza ukafungua akaunti yako na wewe ukapata hizo taarifa za ajira ambazo zinatolewa. Sawa, nimeshajiunga na Ajira Portal, nimeshajisajili pale, nimeshapata kazi. Sasa tumeambiwa kuna habari nyingine mpya ambayo nimeona waziri wa nchi Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Joyce Simbachawene amewapongeza Secretariat kwa kuja na mfumo mpya wa usaili ambao unaitwa OATS, OTS, sijui OTS. Sasa baba, tuzungumze kidogo haya mambo yanavyokwenda, maana sasa ndo naona mmeenda kwenda online kwa online, ndio tawa usaili nao unakuwa online.
Online.
Hebu tu kidogo tuizungumzie kidogo huu mfumo mpya wa usaili.
Na tuambie pia changamoto ambazo zilikuwepo kabla ya huu mfumo.
Ya, labda nadhani nianze kwa kuzungumzia changamoto zilizokuwepo. Nikishazungumzia changamoto zilizokuwepo ndipo ambapo tunaweza tukazungumzia kwa nini mfumo huu wa online aptitude test system. Kama nilivyosema kwamba baada ya kuwa vijana wameomba kupitia mfumo wa Ajira Portal na tumewashawasiliana nao, kwa wale wenye sifa tumewajuza, na kwa wale wasio na sifa tumewajuza sababu za kwa nini hatujawaita. Hatua inayofuata huwa tunawaita kwenye usaili. Na hapa tunapoita kwenye usaili, mara zote tulikuwa tunategemea vituo ambavyo tulikuwa tunaratibu ile michakato yetu ya ajira. Kwa mfano, tulikuwa tunawaleta kwenye kanda ama kwenye ngazi ya taifa. Kwa hiyo kwenye ngazi ya taifa maana yake mnawaleta kwenye kituo kimoja pamoja na wanakuja kushindana. Na kwa kuwa walikuwa ni wengi, tulikuwa tunategemea miundombinu ya vyuo vikuu vya umma nchini. Na ili tutumie miundombinu ya vyuo vikuu lazima tutumie siku za Jumamosi na Jumapili, kwa sababu siku za kawaida za kazi wanakuwa yale vinatumika kama madarasa. Kwa hiyo tulikuwa kwanza tunawatoa mbali. Mtu anatoka Sumbawanga, anatoka Mbeya, anatoka Kagera, anatoka Pemba kuja Dodoma labda kwa ajili ya usaili.
Hapa utazungumzia nauli, lakini kuna mahala pa kulala na kadhalika. Hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa kwa vijana. Lakini pili, hawa vijana wenyewe sasa tunawaleta wengi, lakini nafasi zilikuwa ni chache. Kwa hiyo ukipiga mahesabu ya haraka haraka, chukulia kila kijana alikuwa labda anakuja anatumia 150,000. Wakiwa vijana 10,000 ni mamilioni ya fedha yaliyokuwa yanapotea. Zaidi ya bilioni 1 unakuta inatumika tu kwa wananchi, inaweza ikapotea. Sio hilo peke yake. Baada ya kuwa wamemaliza kufanya, tulikuwa tunalazimika sisi kuanza kusahisha zile pepa zao. Inatuchukua siku 3 mpaka 7 kulingana na ukubwa wa wingi wa waombaji kazi. Kwa hiyo pia tulikuwa tuna changamoto na gharama kwa wasahihishaji. Lakini sambamba na hilo, ilikuwa ni ngumu sana kuweza kutambua pale kijana anapokuja kulalamika, kuona karatasi yake. Maana yake unalazimika kuingia kwenye maelfu ya karatasi kuanza kupekua mpaka mjiridhishe kwamba huyu ni yeye. Lakini kuwaleta vijana wengi katika kituo kimoja ilipelekea kuweza kupata magonjwa ya kuambukiza kama TB, lakini pia COVID. Kipindi kile tulishindwa kuendesha usaili, tulisimama. Kwa mikusanyiko inavyokuwa mingi inakuwa ni hatari zaidi. Lakini bado hawa vijana kwa kuwa wanatoka maeneo mbalimbali, mnasikia kila siku ajali. Wapo ambao walikuja wakiwa wamepata ajali njiani, wamepotezewa, wameibiwa vitu vyao. Kwa hiyo tulikuwa na changamoto nyingi. Na hapa sasa kiujumla na waajiri nao walikuwa wanatulaumu kwamba mchakato unachukua muda mrefu pia, kwa sababu eneo hili la kuwaita msubiri Jumamosi peke yake, msubiri mpaka siku ya kusahisha mhakiki, zinapotea siku karibuni siku 7 mpaka 10. Lakini sasa hizi changamoto ndizo zikatufanya tuanze kufikiri tofauti na kuja na mfumo ambao utakuwa ni rafiki kwa watumiaji, rafiki kwa serikali pia. Ninaposema rafiki kwa serikali ni kwamba gharama pia za uendeshaji zitapungua. Nimegusia hapo usahishaji tunaoita walimu kutoka vyuo vikuu na wataalamu wengine, maana yake hizo zote tulikuwa tunawalipa ni gharama. Lakini leo mfumo huu umeenda kutoa suluhisho kwa vijana huko waliko. Watafanya saili hizi sasa za kuandika katika vituo maalum ambako tumeviandaa sisi wenyewe. Kwa sasa hivi vijana wote kupitia huu mfumo wa online aptitude test system wataweza kufanya usaili wao katika vituo maalum ndani ya mikoa yao ama wilaya yao kutegemeana na kituo kiko wapi. Sasa watajiuliza vituo hivi ni vipi? Vituo hivi ni pamoja na kama uko kwenye mazingira ambako kuna chuo kikuu cha umma ama cha binafsi, basi tambua kile kitakuwa ni kituo kimojawapo jirani na maeneo uliko. Lakini kule ambako kuna ofisi za VETA zenye darasa ama maabara ya kompyuta, watambue hicho kitakuwa ni kituo kimojawapo. Kama kuna chuo cha kati jirani na maeneo anakoishi, chuo cha walimu ama chuo cha afya ambako kuna maabara ya kompyuta, atambue huko kitakuwa ni kituo chake cha usaili. Kwa tutahakikisha kijana kutoka mahala anapotoka kwenda kwenye kituo, yani hatoki ndani ya mkoa wake. Inaweza ikawa ndani ya wilaya yake ama ndani ya mkoa wake. Kwa hiyo pale atakutumia usafiri wa gharama nafuu, na anapomaliza usaili wake ataweza kurudi nyumbani. Lakini sio hivyo tu, mfumo utasahihisha matokeo yake. Kwa baada ya usaili kuwa umefanyika kwenye vituo vyote, kijana atapata matokeo yake siku hiyo hiyo. Yani muda mchache baada ya kumaliza usaili anaweza akapata matokeo yake. Na hili sasa linawapa imani na wao, kwa sababu awali walikuwa na hofu wakiamini huwa hatusahihishi. Kwa hiyo katika mazingira haya sasa mtu atakapopata matokeo yake atayaona. Na pale atakapokuja kulalamika kwetu, tutamuuliza tu swali dogo, namba yako ya msaili ni ngapi? Atataja. Sisi mfumo ataweza kuprintiwa sasa namna ambavyo kasahihishwa, marks zake, swali gani kakosa na swali gani kapata. Lakini jambo jingine ambalo nataka kulisisitiza ni kwamba wanajiuliza, je, labda kwenye ule mfumo kule nitaingiaje ili kuweza kufanya ule usaili? Sisi hatujataka kuwasumbua hawa vijana. Atatumia password yake na username yake ambayo ni barua pepe anazoingilia kwenye mfumo wa Ajira Portal. Kwa hiyo anapokuja pale kwenye kituo ahakikisha anakumbuka username yake anayoingilia kwenye Ajira Portal na password yake anayoingilia kwenye Ajira Portal. Akiingia pale ataingiza vitu hivyo hivyo na ataingia kwenye ukurasa ambao tayari ataona namba yake ya usaili, Ataona na kada anaofanyia usaili, kila kitu atakikuta pale na atasoma maelezo. Atakapoingia kwenye mfumo wetu, wengine wanasema labda atatazamia kwa mwenzake. Sasa hili lazima nitoe rai kwao kama wanaonisikiliza ya kwamba si rahisi kuweza kutazamiana, kwa sababu tutafanya wote usaili mmoja, lakini katika muonekano tofauti. Namaanisha nini Bwana Ali? Hapa namaanisha ya kwamba wewe kwako likiwa swali la kwanza, hilo unalojibu wewe likiwa la kwanza, kwangu linaweza likawa la 10. Kwa hiyo utakaponiambia kwamba nisaidie swali la kwanza ni ngapi, kumbe mimi nitakupa jibu la swali la 10 wakati wewe uko kwenye swali la kwanza. Lakini si hivyo tu, tunaweza tukawa wote tukawa kwenye swali la kwanza, lakini yale majibu tumeyachanganya. Kwako jibu sahihi ni A, lakini kwangu mimi jibu sahihi ni C. Kwa hiyo wewe wakati unajibu A pale na ukaniambia mimi ni A, kumbe mimi hiyo A yako huku kwangu ni C. Kwa vijana wajiandae kutumia bongo zao kwa jina la kitaalamu la wao wenyewe, watumie akili zao, uwezo wao, wajiandae vizuri. Na mfumo huu ni rahisi sana, ni rahisi sana. Na kwa wale watakaotaka kwamba tunatumia internet sasa, mimi nita inamisha kidogo ile page ninayotaka kujibia, niingie kwenye Google nijibu. Sasa pale pia atakuwa amejipalia makaa mwenyewe, kwa sababu utakapofanya hivyo ukaingia kwenye mtandao mwingine, ule mfumo wetu utabaini kitendo hicho, utatuma na utawasilisha ile kazi ulipokuwa umefanya ulipoishia, itatutumia sisi kuendelea usahishaji, na wewe msailiwa hutaweza kuingia tena kwenye mfumo, utakuwa usaili wako ndio umeishia hapo ama umehitimishwa hapo. Kwa hiyo vijana hawa hii ikiwa ni sehemu ya elimu, atambue akisha kuwa kwenye mfumo wake asitamani kufanya chochote anachoweza kufanya, kwa sababu itampelekea yeye usaili wake kuwa umeishia hapo.
Na hapo hapo mkuu, sijajua mmejipanga vipi, lakini naona hapa bado kutakuwa kuna changamoto. Umeeleza vizuri sana kwa namna ambavyo mmejipanga kuhakikisha kwamba hakutakuwa kuna udanganyifu wote katika huu usaili, lakini umetueleza kwa maana ya mtu akitumia labda mtandao mwingine kuweza kufuatilia au kugoogle tunasema baadhi ya maswali, mfumo utasubmit pale alipoishia.
Yes.
Lakini huyu mtu akiingia na vifaa viwili sasa, yani kifaa anachofanyia usaili ni kimoja, nikachukua na kifaa changu kingine, ni huko nikachiti kwa kutumia kifaa kingine, mfumo pia utaweza kubaini namna hiyo kwamba hata kama nitaingia na kifaa kingine nitatumia kifaa kingine, sio kile ambacho natumia usaili, nikachiti kupitia kifaa kingine.
Okay.
Ukimaliza unaambia umeuliza swali umemaliza.
Nimemaliza.
Naam, tuje kwako Bwana Tanguye majibu.
Okay, nakushukuru. Ni kweli hizo ndio hofu vijana walizonazo, lakini sisi tumesema tumeanza na kuwapeleka wa vijana kwenye vituo. Kwa kwenye vituo vile haina maana watakuwa wanaingia tu kama ng'ombe wakakaa pale wakafanya usaili wao wenyewe. Kwenye vituo vile maana yake watakuwa chini ya uangalizi wetu, watakuwa chini ya uangalizi wa watu maalum. Kwa kuwa vituo hivi viko kwenye mikoa, Sekretarieti ya ajira itakuwepo pale, tutakuwa tuna wawakilishi kutoka ofisi za wakuu wa mikoa, lakini pili tutakuwa tuna wasimamizi wataalamu kutoka kwenye vituo husika. Vijana hawa tutawakagua kama taratibu zinavyosema, kama kawaida yetu. Vijana wanaofanya kazi na sisi wanatufahamu. Kama kawaida yetu tutawakagua vyeti na tutawasainisha fomu maalum ya kwamba wewe ndiyo umeingia kwenye chumba chetu.
Na huu usaili mkuu tuweke hapa wazi, kwa maana utakuwa katika ngazi zote. Tunafahamu wakati wa hizi ajira zinazotangazwa kuna utaratibu. Inaweza kawa awamu ya kwanza labda mnataka kadhaa, then awamu ya pili mnataka kadhaa. Kwa hizo awamu zote nitajisajili nikiwa huko huko katika wilaya yangu au katika ile awamu kadhaa ambayo labda ndo kutoka kuna watu wengi, wakishapungua labda idadi mmeshapata labda kadhaa ndo mtaleta Dodoma, au hadi anapata ajira atamalizia huko huko.
Oh, okay, nashukuru. Tunaanza kwa awamu. Najua shauku ni hiyo. Lakini sisi tunaanza kwa awamu. Tunaanza na ule usaili ambao tulikuwa tunaleta maelfu kwenye kanda, tunaleta maelfu kwenye ngazi ya taifa. Huo ndo tunaanza nao, kwa maana ule usaili wa kwanza wa kuandika almaarufu kama usaili wa mchujo. Huo ndo tunaanza nao, kwamba tulikuwa tunahitaji tutoe mfano, tunahitaji nafasi 200 kujaza waombaji wako 10,000.
Sasa zamani tulikuwa tunaleta wote 10,000, lakini hivi tunapozungumza kama ni 200, maana yake tutawafanyia usaili kule kule, alafu wale wanaoweza kuendelea watakuja. Lakini kwa zile kada zinazohitaji usaili wa vitendo, wenyewe tutaendelea nao usaili wa vitendo. Inaweza ikawa sasa kukusogeza kwenye kanda ili uweze kumalizia, na hizi saili za mahojiano tukazifanya kwenye kanda ama kuja kuwaleta huku. Lakini kikubwa ni kwamba idadi ya waombaji, idadi ya vijana ama idadi ya gharama ambazo zingepotea ndizo ambazo tunakwenda kuziokoa kwa vijana. Rasilimali muda ambao ungeuchukua kwa vijana 10,000 kuja eneo moja kwa siku 3-4, huo ndio ambao tumeupokea, tunauokoa. Mtu ataweza kumaliza aweze kurudi kwenye eneo lake. Kwa hiyo kwa awamu hii tunaanza na usaili ule wa mchujo ama wa kuandika. Baadaye taratibu tunapokwenda tutakuwa tunaingiza hizi hatua nyingine za usaili. Lengo letu sisi mpaka usaili wa mahojiano tumfanyie akiwa kwao. Na hata hii written interview ambayo tunaifanya leo kidigitali, lengo letu sisi la muda mrefu sio kuwapeleka kwenye kituo, ni kufanya tu wewe unaamka, unapiga mswaki, unakaa mezani kwenu, unafanya usaili. Kwa kuwa bado hatujaaminiana, ndipo tunaanza na vituo, lakini lengo afanyie nyumbani kwake.
Vijana wengi ambao tuna changamoto hii ya ajira, uchumi wetu tunaufahamu, hali yetu tunaifahamu. Sijui mmeiangalia vipi hiyo, kwa maana ya kama labda mimi binafsi ndio nimesomea katika kada hiyo ambayo mnaitaka, lakini labda sina hicho kifaa, sina uwezo labda hata yani nipo mtaani tu, hata hiyo kompyuta sina, hata hiyo smartphone sina, lakini nahitaji ajira, labda pia nina hivyo vigezo.
Okay, kama nilivyosema tunakwenda kwenye vituo. Nilipokuwa nazungumzia hivi vituo na nimesema kabisa, aidha kama unajua kuna chuo kikuu jirani na maeneo unapoishi, kuna chuo cha kati, kuna VETA zenye maabara za kompyuta. Hapa nilimaanisha kwamba wewe nenda na vyeti vyako tu na kitambulisho chako, kompyuta, kitendea kazi utakikuta pale.
Okay.
Na ndio maana nimesema hofu kubwa ilikuwa ni hiyo kwamba mimi sina kompyuta. Hapa hatuhitaji wawe na kompyuta. Tayari tumewaandalia vituo vyenye mazingira ya kompyuta na internet. Serikali tayari imebeba gharama hizo kwa niaba ya wananchi.
Sawa. Nilikuwa natamani.